Na mimi ningetaka tu niseme kwa heshima kubwa sana kwa rais wetu, tumekusikia vile umesema ya kwamba watoto wetu wako na tabia mbaya, tuwaongeleshe na tuwalee vizuri. Tutafanya hivyo, rais. Hawa watoto ni wetu, ndio tulizaa. Ni kweli kama wako na tabia mbaya tutawalea, lakini rais, hata wewe hii matusi wewe ndio ulianza. Si ulisema tuko na mapepo? Si ni alisema? Sasa hii maneno ya matusi juu ya gari yako, watu wale wako pale, vile Mejja Donk amesema, huyu mheshimiwa umetoa hapa Garissa ametukana wamama, ile matusi ya wamama inafanya sisi tulie machozi. There is something you can never say about our women. Na mimi nikiangalia rais hapo nimeona anacheka. Hawa vijana ya kwako ya Rift Valley wanatukana kila mtu. Much as you are telling us that we have not brought our children up well, before you remove the speck in our eye, remove the log in yours. Because your friends and those who hang around you ndio wenye matusi, ndio wanafundisha hii watoto wetu matusi. Na wewe ni rais na huambii hii viongozi wacha matusi. Hayo matusi huyu mheshimiwa wa Garissa alitoa watoto wakiwa pale na wamama, and then unaambia hii watoto muache matusi, na wewe kiongozi uko pale unatoa matusi, unatusi wa mama wetu, na unatumia matusi ambaye kwanza hapa kwetu inafanya tusikie vibaya sana. So Mr. President, okay, fine, we will try to talk to our children. We admit probably, as you say, we have brought them up badly, tutajaribu kurekebisha, lakini wewe wale unatembea na hawa ndio mbaya zaidi, na ndio wanafundisha hii watoto wetu matusi na tabia ambaye haifai na ya kukosea watu heshima.